Leo nimekuja kuwaletea sehemu ambazo wanaishi watu weusi. Yaani ukifika tunaona kabisa hii nyumba ya mtu, angalia kama jalala. Angalia mtu mweusi alivyokuwa sio mstaarabu, cheki vitu alivyoviweka, cheki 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 cheki. Yaani uulizi ujue. Sisi kwenye ngozi nyeusi hata uulizi, angalia. Huyu bini barabarani. Cheki. Hata ukiangalia ni jinsi kulivyolivyo, yani ile kuchafu kuchafu, majani watu hawafagia, si watu weusi sisi bwana, sisi. Akili zetu sisi zikoje yani, cheki. Angalia hata magari yalivyopakiwa kwenye pavement, cheki. Mzungu hawezi akapakia gari hivi. Angalia huyu, angalia hii nyumba, angalia hii nyumba, cheki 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 cheki. Sasa ukishafika mitaa kama hii, yani hapo uulize, yani hapo wewe ongea lugha yako, cheki huyu mzungu hawezi akaacha garden ikae hivi, angalia yule. Mzungu hawezi akaa na kichaka nyumbani kwake. Yani hapo wewe shauti, oya, utasikia mtu anakujibu poa. Hapo ukisema kulibo utasikia ulisei. Chamwali, chamwali, hapo unajibiwa hapa. Yani hapa full mtu mweusi hapa, cheki, angalia, angalia. Ule ndo mlango wake anaingilia, lakini angalia nje kuna kichaka hapa. Yani hapa mwanangu hapa, sasa hii ndo mitaa ya watu weusi tu ambao tunaishi Ulaya, ambao watu wanaishi Ulaya. Angalia hata parking zetu watu wanapaki magari kimaajabu maajabu tu, angalia. Huyu kamblock huyu, yani zile tabia za Kiafrika Afrika ndo zipo huku.